Katika nchi zote za Afrika. Wewe kama una nchi yako yoyote ile, ukimfuata mzee ukimtajia hapa anakupa rais wa kwanza. Kuna mtu nikimuuliza labda Mheshimiwa Amina Chifupa amefariki lini? Tarehe ngapi? Huwezi kumbuka hadi ukagugo. Sasa angalia, namuuliza mzee wangu, hebu tukumbushe Mheshimiwa marehemu Amina Chifupa kama unakumbuka tarehe ambayo.
Chifupa alifariki tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2006 siku ya Jumanne.
Siku anakumbuka mzee wetu. Sawa. Mwingine nikimuuliza Kanumba amefariki lini? Tarehe ngapi lini? Hawezi kumbuka. Lakini kompyuta Ramadhani hapa mzee wetu, tuambie Kanumba amefariki lini?
Kanumba alikufa Jumamosi ya tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2012, usiku wa kuamkia Jumapili ya Pasaka tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 2012, na amezikwa siku ya Jumanne tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 2012. Wamezikwa siku moja na huyu aliyokuwa mkuu wa majeshi Ernest Mwita Kiaro. Maana hata ukitaka wakuu wa majeshi hapa wote nitakutajia kuanzia wa kwanza mpaka hapa, ma IGP wote kuanzia Uhuru mpaka leo.
Hiyo muhimu hiyo, inabidi utupe. Hiyo inabidi utupe. Mimi kiukweli ukiniambia nikutajie wakuu wa majeshi kuanzia wa kwanza mpaka leo, nitakwambia Mwamunyange,
Mwamunyange.
Mabeyo. Hebu tupe kidogo wakuu wa majeshi.
JWTZ wakati inaasisiwa 1964, mkuu wa kwanza wa JWTZ alikuwa anaitwa Major General Mirisho Sam Hagai Sarakikya. Baadaye akaja mkuu wa pili wa majeshi marehemu mzee wetu Abdalla Twalipo. Alafu akaja mkuu wa tatu wa JWTZ mzee wetu David Bugozi Musuguli. Mkuu wa nne wa majeshi Ernest Mwita Kiaro. Mkuu wa tano wa majeshi Robert Mboma. Mkuu wa sita wa majeshi George Mwita Waitara. Mkuu wa saba wa majeshi Davis Mwamunyange. Mkuu wa nane wa majeshi Salvatore Venance Mabeyo aliyestaafu mwaka jana. Sasa hivi kuna mtu anaitwa Jacob Mkunda, si ndio eh? Tukija ma IGP wakuu wa polisi. Maana jeshi la polisi lilianzishwa wakati wa ukoloni 1919. Sasa tuchukue wale wa uhuru wenyewe wa Afrika wazalendo. Wakati tunapata uhuru, mkuu wa kwanza wa jeshi mwa Afrika alikuwa anaitwa Meja, alikuwa anaitwa mzee wetu Elangwa Narundu Msangi Shahidi. Yeye alizaliwa Upaleni kule tarehe 21 Januari 1915. Alafu akaja IGP namba 2 alikuwa anaitwa Hamza Azizi. Alipotoka huyo akaja IGP namba 3 alikuwa anaitwa Samuel Huma Pundugu. IGP namba 4 Philemon Mgaya. IGP namba 5 Solomon Liani. IGP namba 6 Harun Mahundi. IGP namba 7 Omar Mahita. IGP namba 8 Saidi Mwema. IGP namba 9 nani alikuwa balozi wa Tanzania Rwanda Ernest Mangwe. Wa 10 ndio Simon Nyahoro Sirro. Wa 11 Camillus Wambura.
Kichwa cha mzee Rama kimebeba vitu vingi sana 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 sana. Kwa hiyo nafikiri tumesikiliza jinsi ambavyo mzee ana kumbukumbu kweli kweli hapa. Tumeanza na marais wa Marekani kuanzia rais wa kwanza mpaka wa sasa hivi. Lakini tukaja pia kuangalia hapo kombe la dunia lilivyoanza mpaka sasa hivi. Tumegusia hapo, ametupa pia marais wa kwanza wa Afrika, nchi za Afrika, marais wa kwanza wote ametaja, bila kusahau wakuu wa majeshi ma IGP na wakuu wa jeshi la polisi. Kwa hiyo hivyo ni baadhi ambavyo anavijua, lakini kuna vingi sana. Sasa kwa sababu tu ya muda pia vile vile mzee wetu bado yupo, nitamtembelea sana kuja kuwapa haya madini muweze kufahamu kwamba kuna watu wana vipaji vikubwa sana. Pale katika michezo pale ulivyokuwa unataja mpaka magoli na kuona hata kwenye uchambuzi, ukiamua kwa mchambuzi mzee wangu unaweza kusimama hiyo nafasi nafikiri
Nafasi naweza kuzungumza kwa sababu tunakuwa na uhakika wa kile tunachokizungumza. Alafu mimi Mungu amenipa kitu kimoja, kusema kitu ambacho sina uhakika nacho huwa sipendi. Kitu kama nimekisahau. Kwa mli niuliza kuhusu Agnes Gerald Waya au Masogange. Jina lake Agnes Gerald Waya.
Au Masogange, tarehe yake nimeisahau. Sasa nitakwenda kuipitia kwenye makabrasha yangu baadaye, ndio hivyo. Lakini vitu vingi sana viko, najua tena umri unavyokwenda vitu lazima vingine vinachomoka.
Kama wewe
Lakini bado niko vizuri.
Unataka labda mzee akuhifadhie kumbukumbu yako, unamletea tu, bwana mzee, bwana hii naomba unihifadhie kumbukumbu kwenye kichwa chako. Tuombe tu uzima na uhai, kichwa kipo kwa ajili ya kuhifadhi kumbukumbu, au sio? Sawa, nafikiri tumefurahi sana kuweza kufahamu machache na kuweza kuona uwezo ambao mzee Ramadhani, mimi namuita kompyuta Ramadhani, anao. Wewe kubwa kabisa, endelea kusalia na sisi hapa hapa. Niite Esco na asante, karibu tena.